Tatu.
Umetokea?
Mm.
Aya, na kuko na kaupepo. Hii kaupepo ina ndio maana nimeacha toto yako huko nje.
Ai, hakuna upepo. Mm.
Nikuje nitulia tulia.
Mm.
Alafu sasa mambo iko aje?
Ai, mambo iko fiti bado.
Oh, bado mnaendelea na masomo?
Eh, hata tunakatinga kesho.
Aya, mko na tinga tinga kwa shule?
Hapana, tunakatinga yani kufunga chuo kesho.
Oh, mnafunga kesho?
Eh.
Okay, na sisi tu huku Gishagi ni kutulia tu.
Mm.
Hata tulikuwa tunauliza nani watakuja watusaidie na hizi mamawe.
Oh.
Eh, hapa kazi mingi, iko kazi mingi huku, kuosha huku, kunini, kupanga hizi mawe zikuwe zimepanga in order.
Eh. Mm. Mm.
Alafu na hizi miwa ni kama zilichunwa na vijana huko wakaimba.
Mm. Mm.
Zote ziliimbiwa, sasa tunataka zikuwe mingi.
Mm.
Mm.
Sawa basi.
Alafu sasa mko aje huko home ama mtapitia home?
Hatujapitia mtaani bado.
Mtapitia mtaani, mtaani ni wapi?
Mm. Na huko chini.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Alafu sasa uko class?
Mm. Ai, mimi siko class Bsk bado niko form 2.
Ajefahamu tu wewe mdogo hivi.
Hapana, bado mimi niko form 2.
Kwani shule yenu inaenda kwa na maslippers?
Ai, si ndio siku hizi nilikuwa na kiodi.
Kioji ni nini? Tena mmeanza hiyo tabia yenu ya huko Nairobi. Eh?
Hapana, hiyo ni kiodi bado.
Hiyo tabia yenu ya huko Nairobi mnasema ati kioji. Tena nimesikia Nairobi tena imechejiwa jina inaitwa Kanolo.
Eh, Kanailo.
Inaitwa Kanolo.
Mm.
Okay. Nimeona watu wa Nairobi wanaendelea kuharibika.
Mm.
Kwa nini mnaharibika hivyo watu wa Nairobi? Alafu sasa umekuja na kitu kidogo, unajua sasa nasikia kashangaa hivi.
Ai, si ni mayo. Mm.
Umekuja na kitu kidogo, nasikiaga huko mnapeago mapesa.
Mm.
Ampeago mapesa.
Pocket money ishaisha.
Ishaisha aje na umekuja.
Ai, bado ishaisha.
Zimeisha ukauza mbagi.
Eh.
Umeuza mbagi ya shule wewe.
Eh.
Eh?
Mm.
Na unaniambia eh.
Mm.
Hebu geuka. Hii ni shati ya shule.
Mm.
Ati ngogosho.
Eh.
Eh?
Mm.
Kwani shule yenu inakaa aje? Kwani ni ya wapi? Hata mivuto.
Ai.
Au wewe hujaeleka shule.
Mm.
Eh? Wewe hujaeleka shule.
Mm. Mm.
Niambie kwenye umekuwa. Ah, wewe hata kama ni wewe ni kama mtu wa bagi. Ni kama unavutaka bagi wewe.
Ai, nilikuwa chuo. Ni shati tu imechorwa lakini nilikuwa chuo.
Aya kunya wewe. Wewe.
Mm.
Wewe nitadili na mama yako. Nitapigia mama yako wa huko kwa Nyolo.
Hata ukimpigia bado sikii mimi niko chuo bado.
Uko chuo na huko huku Gishagi. Nani amekupea fare ya kuja huku? Na ni lazima kwanza uende Gishagi.
Ai, si ni pocket money.
Na ni lazima kwanza uende Kanoilo alafu ndio unakuja huku Gishagi kwetu.
Mm, bado lazima bado kuwa na form kaa hiyo ya kuja huku shago.
Ai, huku nitakufukuza. Kama ni hiyo tabia, umetoka shule na maslippers, alafu tena una bangi yako.
Ai, usikuwe hivyo mzae, bado ni form. Sasa nabeba bagiko ya nini?
Tena shida hii chati yako imechorocholwa huku imechorocholwa. Eh?
Ai, rai, bado ni form bado.
Ana miguu umehunyuka. Ah, wewe ni kama umetoka.
Ine kukunywa mademu.
Mademu kuwa kunywa nini? Maana nakwambia demu anakunywanga na viatu zimelaluka.
Ai, hapana, zelaluka.
Eh?
Bado zelaluka.
Zimelaluka na machati zimechorocholwa huko nyuma.
Ah, hiyo ni kuchachisha bado ski.
Hii si kuchachisha, hii inaitwa Gishagi.
Ah, ni kuchachisha.
Kama unakuja huku unakuja ukiwa msafi. Unasikia?
Eh, si ndio? Ah, lakini gashagi ni kulima, lazima mtu achafuke.
Hmm? Kulima umekuja ukilimaga mafarafara huko.
Si ndio?
Eh?
Si ndio?
Kwani saa zingine nyinyi watu wa shule wanakoga wameharibika kichwa?
Mm, mm.
Hmm? Wewe ni kama nitaona mama yako. Mama yako nitampigia simu huko kwa Nyoilo.
Ai, sawa.
Hmm?
Sawa.
Waniambia sawa tu wewe.
Na mzae itu Kanailo, yeye Kanailo, itu Kanailo.